Lakini mimi naomba salamu zimfike MUSONYE, hana nia njema na Zanzibar. Kwa nini MUSONYE hana nia njema na Zanzibar? MUSONYE ni mara ya nne anaenda kwenye mkutano mkuu wa CECAFA akiomba Zanzibar iondolewe kwenye CECAFA kwa sababu nchi moja haiwezi kuwa ikashiriki nchi zikashiriki Tanzania na Zanzibar. Amekataliwa akiambiwa kwamba Zanzibar hawezi kuondolewa CECAFA kwa sababu ndo waanzilishi tokea Gossage. Mimi nafikiri kuna vitu aidha pengine kufanya vizuri kwa Zanzibar Heroes, kwa sababu MUSONYE lisi la kwanza katupima mkojo, timu zote kazi acha kise katupima mkojo, alafu anakaa kwenye vyombo vya habari anapayuka upumbavu. MUSONYE ametuambia tulipe dola 15,000 kwa kuitia gharama CECAFA, FIFA na CAF kwa pesa zilizochangia. Hivyo ni waulize waandishi, nani kawatia gharama hao kama si MUSONYE aliyetuletea tiketi? So tulimpelekea majina mwanzo. Kwa nini atupeleke BURUNDI akijua kwamba umri wetu si sahihi, na wakati tumempelekea majina mwanzo, tarehe ya kuzaliwa na passport number? Yeye ndo kaitia hasara na yeye ndo anatakiwa Wazanzibari atulipe kwa mujibu wa tafsiri ya ZFA na kwa mujibu wa tafsiri ya regulation ya CECAFA ambao kwamba tumeletewa ZFA. Sasa ubaya wetu ZFA mutauhukumu nyie, tulipoghushi mutapaona nyie, ambapo hatukuwatendea haki Wazanzibari, nafikiri mtakuwa wepesi wa kusema kwamba hapa ZFA ndo mlipoteleza. Moja ni kuepili, ambao kwamba tumeepili toka jana. Tumeepili kwa nini? Haturidhiki na sababu za kwenye barua kwa nini tukaondoshwa kwenye mashindano. Na hatunaepili kwa nini? Tumejiridhisha ZFA kama alivyotaka katibu mkuu kwamba hatuna sakula ya aina yoyote inayotoa tafsiri ya under 17. Hata sote hapa tungekuwepo ZFA, sote tukawa ZFA, tungeambiwa tupeleke timu ya under 17, tungepeleka watoto wale. Tumeenda na watoto 20 pale na nimetoa hizo pepa. Sasa CECAFA itakaa kusikiliza sababu zetu za msingi, dola 15,000 watakaa na kusikiliza sababu zetu za msingi, lakini pindipo watakataa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuendeleza mpira wa Zanzibar, tutalipa. Lakini ndugu yangu, sijui kama mtaalamu kama mie kama huntaalamu kama mie wa email. Email hata ukifuta ndugu yangu itakuwepo tu. Na ndo tukawakaribisha waandishi wa habari na wa vyombo vyote vya intelijensia, tuwakabidhi email ya zamu waifanyie kazi ili Wazanzibari wote turidhike, na tuwakabidhi email ya ZFA waifanyie kazi. Mimi naamini kuna watu wanajua kuchezea email kuliko mtu mwingine yote. Tuwakabidhi, mamzamu atataja password yake, utasoma yanayokuhusu na asiyokuhusu. Alimradi tu uone hiyo sakula utuletee. Pamoja na hivi mnavyotuona hajaipo kwenda kidongo chekundu kwenda azimu. Kwa hivyo sisi kama ZFA mpaka tarehe ya leo 19 hatuna sakula. Kwa hicho tulichokuwa nacho BURUNDI ni kitu halali kutoka hapa duniani mpaka akhera. Hicho ndio kilichotupa nguvu ya kwenda pale na weledi wetu, na ndio tukawaita waandishi wa habari. Ingekuwa tuna sakula tusingewaita, mngesikia tu huyu hayupo tena na huyu hayupo tena. Lakini tunakuja kifua mbele kwamba hicho mnachodai au kinachodaiwa na MUSONYE mtu mwovu hatunacho,
Na tulipeleka listi kabla,
mtu mwovu.
na tulipeleka listi kabla.
Na tulipeleka listi. Sasa wewe tunakwambia kwamba wanaostahili kufanya mtihani wa form 4 hawa, unawaletea namba zao wanaandikwa kwenye vibenchi vya kusomea, halafu unakuja kusema wewe hukustahili kufanya mtihani. Si upumbavu? Ye MUSONYE katudhalilisha Wazanzibari. Mimi nilifikiria Wazanzibari wote watasimama kumlani MUSONYE na kutaka kupata haki yetu. Sikufikiria kwamba Wazanzibari watasema wale ndo wabaya. Tusimwache adui, tukaacha wale ambao wanaamka asubuhi na kuswali kila siku, tukaanza kuwasulubu wao. Musiwe kama watu wa Nazareti waliomkaribisha Yesu kwa kukaa wakalala chini na kutandika vitambaa, Ili Yesu apite juu. Lakini baada ya muda mfupi watu wa Nazareti hao walimchukua Yesu akamgongomelea kwa misumari kwenye msalaba.